Ya, mapenzi mubashara. Unajua kama nilivyowaambia last week ya wiki iliyopita, anakuambia kwamba bwana anakuja dada yangu anaolewa na mzungu. Kuolewa na mzungu wewe, you know mtu anaolewa na mzungu seriously. Eh? Unajua kuolewa na mzungu huwezi pata hata fitina, maana unajua watu hawawezi kutia fitina kwa Kiingereza. How can you start Kiingereza? Mtu yuko na nyumba ndogo nimemuona. Unaanzaje? Is with a small house. Ama unasemaje? Washa washa. Sasa bwana, matokeo nimesikia yametangazwa mubashara, matokeo yametangazwa. Basi kama nilikuwa nawaona walimu wa Mtwara matokeo yaliyopita sasa shule zao si ndio 10 zilikuwa leo zina hali mbaya. Walimu afadhali wanapigana wanasema Mchumali afadhali Dar es Salaam imetupokea kijiti. Nasikia Dar es Salaam hali tete. Hali sasa nikajaribu kufanya comparison pale niangalie majina. In a very serious way. Na mimi nataka kama Pilipili washawasha, wazazi ambao mnaniangalia, naomba kama hujampeleka mwanao shule unayopeleka angalia jina. Leo naona majina uone uhusiano majina ambayo nao. Hebu angalia shule 10 bora kitaifa ambazo zimefanya vizuri. Feza Boys, Feza, Feza. Yaani you know Feza, Feza and Fedha, Feza, Fedha. You know yani Feza, Fedha, Feza Boys. Mtu anaanzaje kufeli hapo au kwa mwisho? Feza, Fedha. Alafu St. Francis Girls, Kaizirege Junior, Marian Girls, Marian Boys. You see, Marian, Marian. St. Aloysius. Sio kama leo. Unajua St. Aloysius majina unasikia. Na hizi Santi ni lazima jina linalofuata la Kiingereza. St. Aloysius. Ukisikia Santi Mkude, ogopa. Santi Mkude, sijui Santi, yani Santi ya jina la mtu hapa hapa. Sijui usiende. Santi anatakiwa jina Benedicto, St. Aloysius, Marian, Haya, Shemsie Boys, Anuarite Girls, Kifungilo Girls, Thomas More Macrina. Hizo ni shule ambazo zimefanya vizuri 10 bora at the top. Top yake ya juu kabisa. Sasa look at hizi ambazo zime kidogo hali ni tete. Angalia sasa shule hizi, nataja shule 10 za mwisho za kitaifa ambazo sita zinatoka hapa Dar es Salaam. Sehemu ambapo Mwenge ipo. Yaani watu mtu anapanda darasa, anapanda kwenye gari la mwendo kasi refu vizuri sana, alafu anaenda anashindwa kufanya hesabu. Serious. Na msikiliza shule ndio Kitonga. Kweli jamani, Kitonga, Kitonga, Kitonga. Yaani Kitonga. Hebu wewe mtoto anasoma shule ndio Feza, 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 Feza money, Feza, Fedha. You know what comes in your mind? Feza. Sasa unapeleka mwanako anasoma Kitonga. Asiteleze kana nini wewe? Kitonga, Nyeburu, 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 Nyeburu. Hii shule mkuu wa mkoa, mkuu wa shule wa Nyeburu, sio mtu kutoka Musoma kweli. Nyeburu, Nyeburu haina maana huko Musoma. Nyeburu, Nyeburu, Nyeburu. Nyeburu, Masaki. Hata hii Masaki bora ingekuwa Masaki, Masaki ya kijijini. Kwa nini nimepeleka jina mbali huko? Masaki, Mbopo, Mbopo. Mbopo hivi hata mnakutana pale Man City. So which guy coming? I come from Mbopo. What is that? Dawa ya Kimasai? No, Mbopo. How can you pass Mbopo? Po? Mbondole, sio Mbondole. Somangila Day, Dahani, Ruponda, Makiba, Kidete. Kidete umesimama Kidete ama umelala Kidete? Shule 10. Kidete. Naomba walimu, wanafunzi, naomba ziitishwe vikao mtafakari kwa upya majina ya kuita. Hii hata shule itu hata Makonda tu. Tafuta hata mtu anayefaa vizuri wekeni jina lake pale. Hata Pilipili Day. Kidogo afadhali. Sasa Kitonga shule ndio Kitonga. Unalipaje ana Kitonga? Wasikiza Feza Boys. Yani Kaizirege Junior. Marian Boys. Of course hizo ni shule ambazo zimefanya vizuri kwanza na zingine ambazo 10 ambazo zimefanya vizuri na 10 ambazo zimefanya vibaya, ambazo nyingi zake zimetokea Dar es Salaam hapa mjini. Amenichosha. Yaani nimechoka kabisa.